Mashemshem mashemshem mashemshem. Wanafiki.
Mimi sasa hivi sio mwizi. Sio mwizi kabisa. Yaani wizi nimeacha, sasa hivi nipo kwa Mungu. Sasa hivi yaani ukiniona hivyo unaweza usizanie kwamba huyu mtu vipi, lakini mimi sipo hivyo kabisa, sipo huko. Yaani sasa hivi nimebadilika moja kwa moja, nimeamua kurudi kwa Mungu. Ina maana sasa hivi limefunguliwa kanisa na hilo kanisa limefunguliwa kwa sababu yangu na sio mtu mwingine. Sasa kwa nini uniamini?
Kanisa? Okay, asante nashukuru.
Eh? Oh, cho. Oh, sikiliza. Wewe ukiambiwa mambo kumbe unajifanya mbishi, unataka tuumizane, unataka tuuane sasa hivi.
Sasa unataka kuchukua nini kishandu?
Wewe tulia mshamba, nataka kuchukua nini nini? Kwa nini nakuelekeza kwamba twenzetu hivi, afu unakuambishi, unataka tutumie nguvu au unataka nikuumize sasa hivi?
Sasa mimi sina mapepo.
Una mapepo nini? Chekecha mbele tuondoke, chekecha tuondoke.
Basi nenda.
Au unataka wewe sikiliza, hamna kuchukua chochote. Chekecha. Chekecha tuondoke. Abishoje. Wewe mshamba nini? Yaani unaambiwa tuondoke tuondoke. Wewe kiasi nini wewe? Wewe kiasi nini?
Alivyosema kuna mahali akanikamata na kunichapa. Kweli kanipata mahali kanichapa. Umenichapaje hivi? Umenichapaje hivi? Kwa nini lakini? Yaani ukuona chochote kingine shemeji yangu, shemeji yangu, kwa shemeji yangu.
Kaka.
Wewe kingine chochote nasema pale ninapopatia usingizi, nakupatia ahueni, mwili wangu ukatulia, ndio hapo hapo umeenda na wewe kuonja walini, lakini walini.
Kaka. Afuta machozi leo.
Mume wako kanitenda tena, kanitenda pabaya, kanishika kwenye roho.
Yaani kaka unaposemea mbali. Hapa yenyewe tumetoka kugombana sasa hivi na shemeji yako. Katoka mkuku mkuku kasema anaenda kwenye kikao cha ndoa, waenda kupanga sijui habari ya harusi. Ujue kaka sina amani na ndoa yangu sasa hivi, naona kabisa ndoa yangu ishaingia doa kabisa.
Kikao cha ndoa anaenda kuolewa ni mchumba wangu mimi, unamjua yeye Ashura ndio mwenye kuolewa. Ashura kaniambia wazi kwamba yeye, kwani yeye sio mwanaume wa kunioa? Vipi mambo hayo, hata unibembelezi bembelezi. Sawa, sina matunzo makubwa sikupatii, lakini mimi natumika sana huko chumbani. Kwa hiyo inakugusa kwenye kidonda, yaani kachukua sumari ile kenda kakwaruza pale kwenye kidonda namna hii.
Basi usiumie, unapoumia ujue mwenyewe naumia. Sasa sikiza nikwambie. Mimi naomba watafute hata watu wazima, watu wazima hivi wakakae na mume wangu Mkojani waongee naye ili swala lisiishe hivi. Mimi sitaki Mkojani aoe.
Dada, dawa ya moto ni moto. Waswahili wakisema neno lao huwa hawakosei. Dawa ya moto ni moto. Kama vipi naye mwambie talaka yako iko mlangoni. Utakuwa umemtishia pazuri naye umemshika koo. Yule anao anakuja kuishi humu humu. Wewe msikize mimi. Wewe mwambie hivi, mpigie simu mwambie ukigeuza na ukoe baba. Chakula chako cha mchana sijui nini kula uko huko hapo kuna barua yako, barua ya nini mwambie amsa salawati pale nimekuacha kwa talaka 7.
Sasa kaka mimi Mkojani nampenda.
Yeah. Kamwambie basi na wewe nipendie. Yeah. Ndugu sina, ndugu sina, ndugu sina.
Kaka. Basi utajaza wapi?
Ndugu sina, ndugu.
Bwana basi. Chekecha. Unataka tumie nguvu wewe vipi? Sisi ndo masela tunapenda kuchukiwa wewe. Sisi tunapenda kuchukiwa. Wewe kiasi nini? Hapo unakuwa mshamba mshamba. Tembea. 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 Ajichenge tuondoke. Siku nyingine usiwe mbishi utakuja kuumia mdogo wangu. Mimi nakuelekeza mdogo wangu utakuja kuumia. Si machizi boti unajua hatuna wewe mara sepete. Wenyewe unaelewa, unajua zile. Wewe mshamba, piga magoti. Piga magoti.
Sawa.
Siku nyingine utakuwa mbishi. Utakuwa mbishi tena. Si ndo machizi wewe. Mbona chukulia poa kama hivi? Unataka tumie nguvu utakuja nitakuua. Mimi nikiagizwa nimeagizwa. Yaani naongea kisababu dakika za mwisho unakuja unachukulia poa mtoto wa kike. Au niishi na wewe hapa hapa kibampani? Niishi na wewe na eh? Niishi na wewe? Ah, chekecha. Amka tembea. Tembea!
Wewe ndio chula ambao unamsumbua sisteri day ile ya shula. Yaani unashindwa kufanya shughuli nyingine, hujaona mabwana huko barabarani, umeenda umegandana ule kinege ule tambitambi ule. Blaza wangu namuona sio kitu chochote, blaza wangu namuona hana maana yoyote. Hii? Uya, wewe ushakuchinjwa. Ushakuonyeshwa 26 watu wanaishi vipi? Sasa kwa nini unapenda kuchukulia poa? Wewe unamjua sister yangu ule? Unataka kuongea nini?
Mimi kosa langu nini hapo?
Ah, kosa lako ulijui. Kosa lako wewe kudeti na yule mshamba kinege ule mkofia, daily analandalanda tu, ana shughuli yote, analala kwetu, anakula kwetu. Hilo ndo kosa lako. Sasa sikiliza, nataka nikufanyia uninja mboje kufanyiwa kwenye maisha. Wewe usiniambie, wewe sijawahi kulala, wewe unalala ule tambi tambi. Sasa leo unaondoka na mimi mchizi boti na kupeleka kwa masista.
Oya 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 oya. Vipi wewe? Mbona onea watoto wa kike? Onea si mabaharia wenzako. Wewe ushamba wewe unagombana na wanawake? Eh? Wewe unagombana na wanawake? Wewe vipi wewe?
Usiniongelee. Wewe tulia wewe kinege.
Usiniongelee hivyo. Wewe unatakaje?
Yaani wewe kinege unachukulia poa sister yangu mimi analia pale. Alafu umekuja utawala wangu, yaani umekuja kwa
Hivi wewe katika akili yako Mungu amekuumba rijali kabisa, umetimia viungo, uko vizuri. Hayo mambo unayofanya si ya kike.
Ya kike.
Maneno hayo ongea dada yako. Wewe unakuja kuingilia penzi la dada yako na shemeji yako na akili.
Ah, kwa hiyo mkojani unateki hizi kwa sababu unalala bure, unakula bure pale.
Silali bure.
Wewe unalala bure kinege.
Silali bure. Wewe hujui mimi nafanya vitu gani mpaka nakaa pale.
Sasa sikiliza, huyo kinege mimi namteka na wewe ongea chochote.
Wewe huyu mchukuzi, oya subiri.
Shombo.
Oya wewe kimbia oya.
Wewe wewe
Yaani usumbui.
wewe mshamba wewe kinege wewe. Wewe mshamba, mimi nitakuja nitakuteka nitakufunga kamba pale mshamba.
Usumbui wewe.
Sisumbue.
Ah.
Atinta sio machizi wewe sio sisi.
Baridi barafu.
Wewe niambia mshamba wewe. Jamba jamba.
Nakutana nyumbani.
Atinta nitakuonyesha kamishna sita wewe.
Eh. Baridi 26. 137.
Wewe 37.
137.
Wewe 37.
37.
Kama 37 hapo mimi.
37. Jamani. Sawa. Kuna vitu vingine Haji unakosea. Huyu mdogo wako hana nidhamu. Kama nisingefanya nusura ya kumkimbia saizi ungekuwa tunaongea mambo mengine hapa. Wewe wakutaka kupigana na mimi, masa kunipiga kutaka kupigana na mimi.
Wewe sikiliza, sikiliza kwanza, ukiwa unaongea usininyoshee kidole.
Wewe unaweza?
Wewe unaweza ugomvi?
Wewe unaweza?
Wewe unaweza?
Manake kule tulikuwa tuko wawili.
Wewe usiseme wewe unaweza, yani hapa mbele za watu ulikuwa unaongea sana tantarira tarabu eh.
Alafu so taarabu, yani nilichokataa kule ungesema shemeji kanipiga na nyundo. Ndio maana nataka kama kupigana tupigane hapa ili utakapopigwa isionekane nimetumia silaha kali.
Atinta. Wewe tulia. Atinta unapotaka wewe atinta.
Nataka atinta.
Wewe sikiliza, kwa huyu kinege tu hapo mkubwa, sikiliza unyonge wako ndio anakuletea madharau.
Sikiliza.
Alafu sio kukuletea dharau. Wewe unaona kama mjengoni kwetu unakula mjengoni kwetu alafu unaleta dharau, wewe vipi mboi?
Zalau za vipi yani?
Kwa hiyo nachukulia poa kwamba sisteri mazingira yake atinta, alafu ona kama tashemeji yangu unaishi naye. Sisi tunakutakiize tunachukulia poa.
Sasa hapa isiwe ngumi, hapa iwe tusuluhishe, uniachie mtu wangu.
No, wewe upo kwa ajili ya kumchezea binti wa watu. Ni muda gani umekaa naye hujamuoa? Mimi nataka kufanya nusura. Yaani hata mbinguni naruhusiwa mie kuoa, hakuna sababu yeye ya mie kuto kumuoa.
Kwa hiyo huyo mheshimu eh?
No, tumeambiwa wake wanne.
Ah, subiri kwanza, huyo mheshimu eh?
Imani imesema wake wanne.
Ah, wewe Ashura unamjua? Wewe hujui kama udemu wake Ashura?
Nani? Mimi ndo nimejua baada ya kuwa naye mambo ya uchumba uchumba.
Hata aibu ana.
Huyu chizi sio ana aibu huyu chizi. Sikiliza sisteri, huyu kinega tu. Hapo dakika za mwisho huyu ndo anatujambisha sisi. Wewe kabisa mwenye akili zako timamu, mwanamke ambao umekaa chini umejua kabisa mume wangu ana kitu. Leo hii anatembea vipi na shemeji yake? Nielekeze wewe.
Jamani, hivi maneno hayo aongee dada yako chumbani.
Hata haya huna usoni.
Yaani wewe ndo huna haya, uko bize kupigania penzi la dada yako kweli? Umejaliwa.
Usinishike bana wewe.
Sasa ndo ukiongea naye usinishike bwana.
Kwa wewe unanishika. Wewe poa.
Kwani wewe ugomvi unakusaidia nini?
Wewe unataka ugomvi?
Sasa sikia.
Wewe unataka shari?
Hapa nje watu wengi wanagombelezea. Mimi nataka mimi na wewe hawa wawili tu.
Wawili Subiri.
Wawili tu.
Kwani piganieni hadharani?
Njoo chumbani. Ngoja. Sasa ngoja ingia chumbani.
Piganieni hadharani.
Mwache.
Jamani, ni manua, ni manua.
Mwache. Njoo.
Mashemshem na wanaweza kusambaratisha familia kama mkilegeza.
The bad number.
Ningekuwa Wana roho ngumu, shemeji sumu ningekwekea. Najua una mapenzi, tamaa zinakusumbua. Shemeji jinga, shemeji bwege, sijui umelipendea nini. Shemeji akili zake kama kitopu na donyie mashemshem, mwisho siku taibia na mademu. Zimnajifanya ndimu, mwaka huu tutapeana sumu. Mashemshem na wanaweza